Naomba nikwambie, you know me better.
Mhm.
Wewe unanijua zaidi.
Sana.
Mashemeji zako unawajua wote.
Sana.
So yani wana Insta imetokea kipindi sijapenda, yani wananizushia kitu ambacho sijakipenda kusema ukweli, yani acha tu ninyamaze, tuendelee vitu vingine, ila sijapenda.
Mhm. Pole ndo dunia ndugu yangu.
Ila nimekuja kujua zamani nilikuwa natamani kuwa, yani nikiwaona watu wanajulikana nilikuwa napenda sana, nilikuwa napenda sana, lakini sasa hivi yani unajua juzi nilikuwa naongea na Bataia nikamwambia najuta, yani najutia kuwa mtu ambaye naijulikana.
Nasikitika sana. Sasa hivi umaarufu, yani umeuchukia umaarufu.
Ya, yani nimejikuta nachukia umaarufu.
Kwa nini?
Umaarufu yani yani natokea tu nimeshauchukia umaarufu kwa sababu yani watu wanaweza wakafanya kitu ambacho yani mtu kuamka asubuhi kukuzushia kitu kwao ni kitu cha kawaida, ili mradi tu wapate vitu vya kuongea.
Kwa sababu unasingiziwa. Unasingiziwa sana.
Unaelewa? Yani mtu anaweza kaamka zake asubuhi, leo naamua nimchafue mtu fulani.
Mhm.
Kwa hiyo anakuchafua kwa faida zake yeye mwenyewe.
Mhm.
Kwa hiyo mwanzo wakati naingia, yani nilivyokuwa napenda, yani watu nilivyoona wanavyojulikana, nilikuwa nasikia raha vile watu attention nini na nini, lakini sasa hivi
Ulikuwa una enjoy. Imekuwa tofauti na ulivyokuwa unafikiria.
ya sasa hivi yani
Lakini wewe si ndio ulikuwa unaniambia yani ukisikia watu wanakuongelea sana ujue una kitu. Kwa hiyo na wewe naweza kukwambia una kitu kama ulivyokuwa unaniambia vile.
ya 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 ya
Yo Priska, si wewe si ndio ulikuwa unanitia moyo juzi ulikuwa unaniambia. Si wewe si nilikuwa nakuhadisia mambo ya hivyo hivyo na hivyo, na ukaniambia ukanishauri. Lakini ndio
no, lakini nikwambie kitu. Kuna raha ya kuwa msanii, yani kuna raha ya kuwa unajulikana na kuna karaha, kuna vitu, kuna hasara na faida. Yani ukiwa
faida yake, faida zipo na hasara ndio hizo, zipokee ndugu yangu.
kwa hiyo unaniambia nipokee.
Zipokee tu. Walimwengu huwezi kubishana nao, wakiamua kukuzushia lao wanakuzushia my dear. Hata useme nini, watu wakishaamua kukuzushia lao, ushasema, huwezi kuwazuia kuongea ndugu yangu kilichomo. Sali, omba Mungu. Shemeji yetu si tunamjua. Tunamjua.
Tumwambia kumbe Priska mweusi. Sio Priska mweusi, Priska ni mweupe kwa sababu tu sehemu tulokaa hamna mwanga na iPhone unajua iPhone zilivyo.
Mwanga jamani.
Yani sijui nisemeje, najisikia vibaya but anyway. Okay, acha tu.
Utakuwa yatapita. Yatapita shoga yangu.
Kuna mtu ameniambia nitajibu maswali. Nitajibu maswali ambayo nahisi kwangu yana mashiko. Lakini kama ninaona kwangu halina faida sitaweza kujibu kitu kama hicho. Kuna mtu kaniambia usilie basi. I feel like I'm crying right now.
Oya, unazima.
Kiukweli naumia.
Kiukweli imekuuma.
Ya kiukweli. Yes, yani
Pole. Ukubwa huo. Kubwa jalala, pokea majalala matakataka.
kuna muda mtu unaweza ukaachika na mume ambaye uko naye. Kwa mfano mimi leo ningekuwa na mume nimeachika.
Mhm. Mhm.
Yani ningesema kabisa nina mume, labda nina mume, labda nimeolewa, alafu kuna vitu vinatokea ambavyo yani kama hivyo unavyoviona leo mimi ningeachwa.
Si unaachwa? Si kama na shemeji alivyotaka kukuacha kwa sababu ya hizo skendo zako.
Yeah, naachwa.
Unaachwa kwa upe ndugu yangu.
Kwa sababu mtu unajua, mtu anakuja kukupa kitu ambacho yani anakubebesha mzigo ambao yani unabaki unasema oh my God. Yani unashangaa. Hivi unajua mtu anaweza akakubebesha mzigo ambao mkubwa ambao hata wewe huwezi kunini kuubeba.
Haya. Wananzengo, mfarijini dada yenu, namsingizia. Namsingizia sana jamani. Bubu kaongea leo.
Yani unajua kwa nini nimebidi niongee? Kwa sababu nimeona Imekuwa too much, yani sina amani, yani kila ninapoingia nakutana na drama, kila ninapoenda naona vitu vya ajabu. I say. Wewe chaumbea hapo pembeni kudadeki zako.
Sasa umbea ni mashemshem ndo tunajua mashemshem.
Kumbe chaumbea. Basi naomba tu tujitahidi tu tuwe, yani tuwe okay. Tujitahidi tu. Mungu atuepushe na husda jamani. Mtatufanya hizi drama tukose hata wapenzi ambao kweli wa kiukweli wanataka kiukweli.
Kiukweli.
Kiukweli wanataka kutupenda lakini watashindwa kutupenda.
Kiukweli dadangu jana alitaka kukosa ndoa, yaani mimi ndoa la mimi kiukweli ulikuwa unakosa mume vo.
Kiukweli unaweza ukakosa mpenzi hivi hivi kabisa, yani mtu anakukosesha, yani mtu anaangalia anaona
Unakosa mume jana vo. Nishukuru mimi sana.
yani ngoja nikwambie, mtu anaona hizo kumbe kweli, kumbe hivi na hivi, kwa hiyo ulikuwa unanidanganya, kwa hiyo labda ulikuwa unafanya vitu hivi na hivi, unaelewa? Saa nyingine mitandao bwana inakosanisha watu, saa nyingine mitandao inaachanisha watu. Yani kuna muda unaweza ukawa upo katika serious relationship.
Kabisa.
Naomba nikupe mfano, mimi nishawahi kuachika. Nilikuwa na mwanaume nampenda kweli, yani ndo mpaka sasa hivi yani mitandao nimeona da stay. Mpaka sasa hivi nikiwa na mwanaume nawaambia sikiliza, unajua mimi ni mtu ambaye najulikana. Yes, ni kweli, lakini naomba chochote utachosikia, yani chochote, naomba please nifate taratibu, usikasike, najua lazima wivu utasikia. Nifate, niulize mwenyewe, nikwambie ilikuwaje au vipi vipi.
Kweli.
Kweli mimi nilikuwa na mwanaume, uweze ukaamini, mwanaume huyo aliniacha. Na nilikuwa nampenda huyo mkaka. Siamini mpaka kesho aliniacha. Niambie aliniacha kisa nini?
Hajakurudia
Ile sauti sio yangu.
ile kipindi kile.
Sauti tu, sauti. Mtu ameandika mibarua kibao, nikaonekana mimi, watu wakaniandika. Alichokifanya, unajua alichokifanya? Alinitumia.
Alafu akakublock.
Kanitumia.
Hajakupa block.
Alichonitumia, yani ngoja nikwambie kitu. Kanitumia, then alivyonitumia
Eka eka jamani.
amenitumia. Alivyomaliza kunitumia akaniambia, Esma, jamani mbona naona hivi?
Unaona unachezesha simu.
Amenitumia. Alivyomaliza kunitumia akaniambia, Esma, bala lako hilo. Nikamuuliza, hivyo wewe unijui vizuri mimi? Nikamuuliza, ikabidi nimuulize. Kwa hiyo mimi unijui vizuri? Mimi mpenzi wako unijui, sauti yangu uijui? Bwana.
Utaachwa moja kwa moja.
Bwana hajaamini mpaka kesho.
Sasa utaachwa kila siku ndugu yangu.
Nitakuwa naacha kila siku jamani, nihurumieni jamani.
Ah.
Hamtaki kucheza ngoma, hamtaki kucheza nani? Hawataki kucheza nini?
Harusi tena, harusi mduni. Nini ile mnaita nini?
Hawataki hamtaki kucheza
Bao kata tucheze.
Jamani.
Jamani tu ya harusi mwaka huu Esma usiishe jamani, msimfanyie hivyo. Sisi kama ile sina nini ulikuwa unajua kutoa posa kabisa ndugu yangu.
Posa.
Si ndio sasa hivi ndio tulikuwa tunaelekea kwenye posa, umegairishio.
Yani yule mkaka alikuwa ananipenda maskini, huwezi kuamini. Alikuwa ananipenda sana, lakini mwisho wa siku end of the day aliniacha. Aliniacha kwa sababu tu ya voice note ambayo sio ya kwangu. Na kuna watu wanaamini.
Yaani msikitikeni kidogo.
Kitu kuna mtu eti, kweli
Eti filter inakukana jamani. Jamani hapa ni mwanga.
amekaa Yuda.
Huyu hapa mnamuona hapa hamna filter, mtoto mzuri. Ni mwanga hapa. Shika. Kwa hivi. Huyu hapa. Huyu hapa. Huyu hapa.
Yaani humo ndani
Okay. Ongea ukweli uwe huru. Ongea ukweli madam. Sasa ukweli gani unasema msema ukweli? Ukweli. Ukweli wapi watu ukweli?
hamna kitu kinachoendelea chochote. Hamna chochote.
Ukweli ni kwamba amesema.
Esma, mbona hutaki kujibu swali langu? Swali linalosema kwamba mimi I'm single, sina mahusiano, siko katika mahusiano, sina mahusiano na mtu yoyote guys. Mtafanya sasa tusianze kusapoti watu kwa kuogopa mtu. Ukimsapoti mtu basi utakuwa mpenzi wako. Yaani mtafanya tutakuwa hatuimbi nyimbo za watu, na kwa sababu na pia tukiwa tunafanya hivyo pia watu watahisi sisi ni selfish eh? Yaani tunajipendelea wenyewe, hatutoi support kwa watu wengine.
Basi uache tukusapoti nyimbo zingine, shoga yangu. Wewe unachagua, sasa hivi ndio nakuchagulia. Achane nayo.
Asante kwa elimu. Naomba tu niondoke, maana naona humo ndani.
Unapaswa kuogopa nachosikia Anwar, sio mimi. Mimi siogopi.
Ila
Na kula zangu na nini?
Maka, mambo biharusi,
Umewasaliti watu wengi sana
biharusi mambo.
na kifo chako kama hakitakuwa kifo cha kawaida.
Sio, naondoka kwa sababu sioni hata cha maana mnachoongea hapa. Niliwamisi, lakini sasa naona kumisi kwangu kumenitokea puani. Usitojibu kitu chochote ambacho kinachohusiana na vitu ambavyo mimi naona kwangu havina maana. Nitawajibu watu ambao tunaongelea kama siku zote tunavyoongeaga. Leo comment zinasoma kimya kimya. Hapana, naomba ni leo nasoma comment kwa nguvu kabisa. Haya, jambo toto, Dr. Manyaunyau, Dr. Manyaunyau, Mark Pole baby, nimeshaelewa, naongea na Lokole tumrudishe roho yako. Tumrudishe roho yangu gani tena jamani? Unajishaua wewe mjinga eh? Nitakuta jambo wewe.
Mimi wewe?
Sio wewe.
Shangai.
Vina maana maana vina maana.
Una maana unakonda eti na gym, anakwenda gym.
Mi naona usha jamani, okay. Naomba ni we Maki, acha kujishaua. Bi bwana harusi, kwa nini mnamficha ficha? Sijapenda. Bwana harusi anafichwa fichwa kama virusi. Sijapenda. Naomba nirudishie shemu wangu Priska yuko single.